Mtuhumiwa huyu wote mtakumbuka kwa mujibu wa kumbukumbu kuwa tarehe 16 mwezi Novemba mwaka huu alifunga ndoa katika kanisa la St. Joseph na baadaye akafanya sherehe kwenye ukumbi maarufu wa Golden Jubilee. Baada ya tukio hilo la kufunga ndoa na harusi, tarehe 18 ilidaiwa kwamba huyu mtu ambaye sasa hivi jeshi limemwona ni mtuhumiwa na linamshikilia, tarehe 18 aliondoka nyumbani kwake katika mazingira ambayo yalionyesha utata, kwa sababu hakupatikana tena na hakujulikana yuko wapi. Ilidaiwa mtu huyu ambaye amepatikana na sasa hivi ni mtuhumiwa aliondoka akiwa na gari namba T 642 EGU aina ya Latin. Baba harusi huyu Masawe, baada ya kupatikana amehojiwa kwa kina na ikaibainika kuwa alitengeneza mazingira hayo yenye kujenga hisia za kutekwa na kupotea, na baadaye tarehe 18 aliondoka baada ya kuliuza gari ambalo lilidaiwa alipotea nalo, gari ambalo nimelitaja namba, na gari hili aliliazima kama sehemu ya harusi yake siku ambayo alifunga ndoa na baadaye harusi, na gari hili likabainika ni la Bwana Sylvester Beda Masawe. Kabla ya kujiweka kwenye mazingira ya kupotea na kutengeneza mazingira ya hisia za taharuki za kutekwa, Bwana Vincent Peter Masawe, sasa hivi maarufu kama Baba Harusi, aliliuza gari hilo ambalo sio lake, ambalo aliazimwa siku ya harusi kwa mtu ambaye nimemtaja kwenye taarifa yangu hapa kwa shilingi milioni 9, akalipwa milioni 8 na baadaye akaondoka nazo kwenda kujificha maeneo ya Chake Chake Pemba, mpaka pale baadaye alivyokuja kupatikana kwa mganga wa kienyeji ambaye alifahamika kwa jina la Hamisi Khalid. Baada ya kupatikana baba harusi huyu amehojiwa kwa kina na kubainika ana madeni mengi ambayo alijipatia kabla ya harusi yake, lakini katika utendaji wa shughuli zake kutoka kwa watu mbalimbali, na kiasi cha pesa zaidi ya milioni 90 alizichukua kwa watu ambao walikuwa wakimfuatilia na baadaye kujenga mazingira ya kutekwa au kupotea na kukimbilia maeneo ya Chake Chake Pemba huko. Kwa hiyo tumesisitiza wananchi wote wema wenye taarifa za kweli, jeshi la polisi linawashukuru na linaomba kuendelea na ushirikiano, lakini hiki kikundi ambacho kimejikita chenyewe kutengeneza taarifa za taharuki na za uzushi, zingine kwa makusudi, sema kweli tutaendelea kuziomba mamlaka zingine zitusaidie kufanya tafsiri za hichi ambacho tunakituhumu kwamba malengo yao ni nini, lakini kwa haraka haraka ni kuchonganisha serikali na wananchi na kulichonganisha jeshi la polisi na wananchi. Narudia, jeshi la polisi lipo kikatiba, lipo kisheria na lina umuhimu mkubwa sana katika jamii, katika masuala ya maendeleo. Bila usalama, narudia, bila usalama mambo mengi hayawezi kufanyika.
Tusicheze na swala la kiusalama. Tusicheze na swala la kiusalama. Wanaotembea maeneo mbalimbali wanajua, hata hizo nchi wanazozisifia wanajua jinsi zilivyo na mambo mbalimbali mengine ya kikatili. Mmekuwa mkishuhudia baadhi ya mataifa makubwa matendo ya kikatili ya kinyama ambayo yanafanywa. Jeshi lenu linajitahidi sana kuweka mazingira ya kiusalama, linajitahidi na kufanya kila jitihada kufuatilia kila jambo ambalo linatokea, kuchunguza, lakini kupata suluhisho la kisheria la jambo lile bila kuweka mazingira ambayo yanaweza kachafua masuala ya kiusalama.
Bana, mimi naitwa Sylvester Beda, ni mwanga wa hili jambo. Bwana mdogo ninamfahamu kwa zaidi ya miaka 10, lakini ni mtu ambaye pia nisingekuwa na wasiwasi sana kufanya naye kazi au kumwamini na vitu kama hivyo. Kila harusi siku ya tarehe 16 nafikiri mwezi wa 11 akaniomba gari kwa ajili ya masuala ya kufanikisha harusi yake. Lakini baada ya kuniomba gari akamaliza shughuli yake, basi nikamwambia bana, nahitaji gari kwa sababu vijana wangu huwa wanatumia hiyo gari kwa kuendea kazini. Akaniambia nakuletea. Kesho yake akawa amezima simu. Nikawa nimemtafuta lakini sikuelewa kinachoendelea. Baada ya siku moja nikampigia akaniambia nakuletea, lakini baada ya muda ule simu yake ikawa haipatikani tena. Kwa hiyo tulivyofuatilia ikaonekana yeye hapatikani wala hajulikani alipo, na jambo hili pia tumelifanya tukiwa na ushirikiano wa mke wake. Tuko na mke wake mguu kwa mguu, hatua kwa hatua. Na yeye anamtafuta mume wake na mimi namtafuta mwenye gari wangu. Kwa maana hiyo hatukumpata. Lakini baada ya kama siku 7 8 hivi nikapata taarifa ya Msamaria kwamba ameona gari sehemu fulani. Basi akaniambia kesho asubuhi twende tukapaone. Asubuhi tukaenda tukakuta gari iko gereji na kuanguliwa, imekuanguliwa rangi upande wa nyuma. Baada ya hapo nikapiga simu polisi, maana nilikuwa nimetolea taarifa. Wakaja askari wakaita mwenye aliyekuwa anamiliki gari kwa wakati ule. Wakaja watu wakasema wao ndo wanamiliki gari, lakini pia wakasema waliuziwa gari, waliuziwa milioni 8. Tukakokotana mpaka polisi Central hapa, tukaja kila mmoja akatoa maelezo yake. Kwa polisi wakasema ili zoezi tulisitishe, gari itabaki mpaka huyu mtu atakapopatikana. Kwa hiyo tumeendelea hivyo kufanya jitihada za kumtafuta, bahati nzuri amepatikana. Ndivyo ilivyo.